Mimi naitwa Kendrick_Kalisah, King of the Voice Magic Attraction. Karibu tena kupitia Manara TV. Kutokea Dar mpaka Sumbawanga ni kilomita kadhaa hivi, na kilomita hizo bado hatujazimaliza. Hapa tulipo tupo Makambako na tumepita, kuna ajali ambayo imetokea. Hii gari aina ya Ractis imegonga gari mojawapo ambayo ipo kwenye msafara wetu kuelekea Sumbawanga, na ngoja tujaribu kutafuta baadhi ya mashuhuda ambao walikuwa kwenye gari ya mbele ambayo imegongwa, gari yetu ambayo tulikuwa nayo kwenye msafara, watuambie ni kitu gani ambacho kimetokea. Brother, vipi? Shwari kama kaa.
Kama kawaida ndugu yangu.
Bana, sisi tulikuwa kwenye gari nyingine. Of course gari yenu ndio imepata damage. Tukio imekuwaje?
Bana, tukio tulikuwa tunaongozana, huyu alikuwa yuko nyuma yetu. Tumefika maeneo hapo hivi. Tunashangaa kitu kimetugusa nyuma, afu sio sana, kidogo tu. Yaani kimetugusa tu, kabidi tuweke pembeni. Tutoke tuangalie ni kitu gani, tunakuta ajali kama hii hapa.
Mlikuwa kwenye mwendo mkubwa au Ractis hii ndio ilikuwa kwenye mwendo mkubwa?
Yaani kiukweli hakuna mtu ambaye alikuwa kwenye mwendo mkubwa. Hata kipindi ametugonga, yani hatukutegemea kama tutakuta ajali ni kubwa hivi. Kwa sababu ilikuwa ametugusa, yani tumesikia tu mtu atugusa tu hivi. Yani kidogo tu. Kwa hiyo tulivyotoka tukakuta ajali kubwa kama hii. Tukaanza kumtoa dereva hapo. Ndo ametoka kwa sababu mkanda ulikuwa umemng'ang'ania yuko ndani.
Yaani mkanda ulikuwa umemng'ang'ania dereva kwa ndani.
Kwa ameshindwa kutoka, kwa tumemchomoa hapo Kinyamwezi. Ndio yuko hapo. Kwa hiyo ajali tukitegemea kama itakuwa kubwa hivi, yani hatujategemea kabisa kwa sababu ilikuwa ni mtu katugusa tu kidogo, yani pap basi hivyo.
Huko nyuma hata hamkutegemea kama gari itakuwa na damage pia.
Kabisa, ila kwa sababu alitugusa upande sehemu ya taa, mimi hapa nitegemea taa itakuwa imepasuka.
Okay. Sawa. Bwana, tumeongea na shuhuda ambaye alikuwepo kwenye gari ambayo imegongwa.